Mambo vipi? Leo nimekuletea movie nyingine ambao unaweza ukaenjoy weekend hii hapa na wale wapendao, au hata kama uko mwenyewe nyumbani umechill, basi hii ni movie ya kutazama. Movie hii inaitwa Ricky Stanicky, imetoka mwaka 2024. Movie hii inahusu marafiki watatu ambao ni JT, Wes pamoja na Dean. Hawa ni jamaa watatu ambao wamekuwa pamoja tangu wako wadogo na wamekuwa marafiki mpaka wamekuwa watu wakubwa. Sasa hawa jamaa walitengeneza muhusika wa kufikirika anaitwa Ricky Stanicky. Ni kama rafiki fulani, na watu hao wa karibu walikuwa wanafahamu kuna mtu anaitwa Ricky Stanicky, lakini hawakujua kwamba mtu huyu ni wa kwenye makaratasi tu, yani hakuna mtu halisi anaitwa Ricky Stanicky. Sasa picha hili linaanza jamaa wakiwa wadogo. Siku ya Halloween wamevaa zao vizuri, costume zao, na wakawa wamepanga kwenda kwa jirani ambaye amekuwa hatoi pipi. Na kama unafahamu utaratibu wa Halloween, watu wamekuwa wakitoa candies kwa watu wanaoenda wamevaa mavazi mbalimbali. Sasa jamaa watatu Wes, JT pamoja na Dean wakaamua kwenda kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye ni jirani yao ambaye huwa hatoi pipi kwa watu wanaokwenda. Hivyo wakaamua wamfanyie prank fulani hivi. Lakini walipokuwa wakifanya hiyo prank yao, bahati mbaya sana wakawasha moto ambao ukaanza kushika sehemu kubwa ya nyumba. Sasa ili kuweza kujitoa kwenye huo msala, wakaamua kuandika jina Ricky Stanicky kwenye moja ya nguo ili polisi au wapelelezi watakapokuja waweze kujua kuna mtoto anaitwa Ricky Stanicky. Kama walivyopanga ndivyo ilivyokuwa. Polisi baada ya kuja kuanza kufuatilia wakagundua kwamba kuna nguo ya mtoto mmoja imeandikwa Ricky Stanicky. Hivyo wakaanza kumtafuta huyo Ricky Stanicky ndio nani. Baada ya kutafuta sana wakagundua kwamba hakuna mtu anaitwa Ricky Stanicky kwenye huo mtaa, hivyo wakadhani kwamba inawezekana ni mtu ametokea tu miji mingine huko. Sasa miaka ikaenda na jamaa wamekuwa wakubwa. Mke wa JT ambaye anaitwa Susan akawa amepata ujauzito na miezi imeenda sasa anakaribia kujifungua. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida ikabidi waanze utaratibu wa kufanya baby shower. Hivyo Dean pamoja na mchumba wake anaitwa Erin wakawa wamejitolea kuweza kufanya arrangement zote za hiyo baby shower. Sasa wakati Dean wako na mchumba wake Erin, Dean anapokea simu ambayo inadaiwa kutoka kwa Ricky Stanicky, lakini kiuhalisia imetoka kwa jamaa yake Wes. Sasa kwenye hiyo simu inadaiwa kwamba Ricky Stanicky kansa yake ya korodani imerudi tena na ana muda mchache sana wa kuishi na yuko peke yake huko New York. Kwa hiyo inabidi marafiki zake waweze wakamwangalia. Japokuwa jamaa hakutaka kuonyesha kama anataka kwenda, hivyo mke wake Erin, mchumba wake Erin ikabidi amshauri, bwana, huyu ni rafiki yenu tangu mko wadogo, kwa nini usiende mkamwangalia mkawa naye kwa sababu yuko peke yake? Lakini kumbe huo ulikuwa mchongo. Bwana JT, Dean pamoja na rafiki yake West wamepanga kwenda kwenye tamasha fulani kumtazama mwanamuziki. Hivyo wakaamua kuleta hicho kisingizio ako kaigizo ili waweze kupewa ruhusa. Kumbuka kwamba hapa JT anasubiri baby shower wa mke wake. Kwa hiyo kuondoka muda huo bila sababu ya msingi ingekuwa si jambo jema. Hivyo wakaamua kutunga kwamba rafiki yao Ricky Stanicky anaumwa korodani ya kansa na imerudi tena. Baada ya kwenda, wakiwa kwenye ndege wanaanza kuandika kwenye kitabu chao wanachokiita Ricky Stanicky Bible, na humo ndani wameandika tabia za Ricky Stanicky. Ricky Stanicky ni nani? Kumbuka huyu ni mtu wa kufikirika. Sasa kama ilivyo kawaida hawakwenda New York ambako walisema kuna mtu anaitwa Ricky Stanicky. Badala yake wakaenda New Jersey ambako ndio kulikuwa na makasino na matamasha ambako walikuwa wanaenda kufanya. Sasa wakiwa wamefika huko wakakutana na mtu anaitwa Rock Hardy ambaye huyu ndio sasa ndo John Cena. Jamaa huyu ni mwigizaji ambaye ana struggle kutoka kwenye industry, lakini pia ana madeni sana, ni mtu wa misala sana, mtu tuseme mdananda fulani hivi. Kwa hiyo jamaa baada ya kukutana na hawa wageni ikabidi aanze kuwachangamkia nini, mambo yakaenda vizuri, akajiintroduce kwamba yeye ni mwigizaji, lakini kiuhalisia ni kwamba anaimbaga tu karaoke, lakini pia anabadilisha nyimbo za watu maarufu, yeye anaziwekea maneno ya matusi. Sasa baada ya muda, wakati wanaendelea kuenjoy, Dean anapata taarifa kutoka kwa mchumba wake Erin kwamba Susan, mke wa JT, amejifungua kabla ya siku zake, yani amejifungua wiki 6 kabla ya siku iliyokuwa imepangwa. Kwa hiyo inabidi sasa wa jamaa warudi haraka sana. Wakati wamerudi wako hospitali, Wes anaanza kujisikia vibaya sana baada ya kuhojiwa hojiwa kuhusiana na mambo ya Ricky Stanicky. Anaamua kutaka kusema ukweli, lakini wenzake wanamzuia kwa sababu kufungua ukweli kwamba walienda kwenye tamasha na wakamwacha mwanamke ambaye ni mjamzito akijiandaa na baby shower ingekuwa si vizuri. Kwa hiyo wanapanga nini cha kufanya. Sasa mama yake mkwe wa JT ambaye anaitwa Leona Mara zote amekuwa akishuku kwamba hakuna mtu anaitwa Ricky Stanicky. Amekuwa akiona hawa vijana inaonekana wanatuchezea akili. Kwa hiyo ikabidi aanze kupush kwamba kwa nini msimkaribishe huyo Ricky Stanicky kwenye sikukuu au kwenye sherehe ya kumtahiri huyu mtoto ambaye amezaliwa. Sasa JT ni Myahudi. Kwa hiyo wana utaratibu fulani, wanamuita rabai aweze kuja kumtahiri mtoto na kunakuwa na kashughuli fulani nyumbani. Sasa mama yake mkwe anaitwa Leona akaamua awabane hawa vijana kwa sababu anajua hakuna mtu halisi anaitwa Ricky Stanicky. Kwa hiyo hawa vijana hawawezi kumleta huyo mtu. Jamaa wametoka pale wanajiuliza wafanye nini kumleta Ricky Stanicky ambaye kiuhalisia hayupo. Sasa baada ya kuanza kuchekecha akili, kujaribu kuweza kutafuta watu mbalimbali wa kuwaleta, watu wengi walikuwa wanafahamika nyumbani kwao. Kwa hiyo wazo likamjia Dean, kwa nini tusimtafute bwana Rock Huddy ambaye ndo John Cena aje, kwa sababu yeye alituambia ni mwigizaji na akatupa business card yake. Kwa hiyo kwa nini tusimuite ajifanye yeye ndio Ricky Stanicky? Basi wakamcheki bwana Rock Huddy, wakakubaliana malipo kwamba jamaa aje aigize ajifanye yeye ndiye Ricky Stanicky. Na kama ilivyo kawaida ikabidi wamkabidhi Ricky Stanicky Bible ambayo inaeleza Ricky Stanicky ni nani. Yani wamemtengeneza mtu na wameandika kwenye kitabu. Sasa kumbuka huyu bwana Rock Huddy ni mtu mdananda tu na anadaiwa madeni kibao huko aliko. Kwa hiyo ikabidi achangamkie hii fursa. Amefika tu airport kwanza amelewa vibaya sana. Jamaa wakawaza kwamba huyu mtu lazima atatuumbua tu. Siku ya shughuli ikafika. Mtoto anatakiwa kutahiriwa. Ndugu jamaa na marafiki wako pale, akiwemo Teddy ambaye ni bosi wa JT na Dean, kwa sababu JT na Dean marafiki hawa wanafanya kazi kampuni moja, lakini hazihivi na bosi wao bwana Ted. Lakini ikabidi wamwalike tu ili kujikosha isionekane wamemweka pending alafu akawa na mazingira magumu kazini. Sasa JT ana shughuli nyumbani kwake na inatakiwa Ricky Stanicky aje. Mama mkwe anaitwa Leona anazidi kuwauliza uliza, huyu Ricky Stanicky yuko wapi? Jamaa wana stress vibaya kwa sababu anajua Ricky Stanicky anaweza akawazingua. Sasa huku nyuma hawajui kwamba Ricky Stanicky au tuseme bwana Rock Huddy, wao walimchukulia vile walivyomuona pale airport, wakahisi kwamba atawazingua. Basi baada ya muda Ricky Stanicky akaingia, ambaye ndio bwana Rock Huddy. Sasa amevaa uhusika wa Ricky Stanicky, anamjua kila mmoja pale, anasalimia watu, jamani, ana vibe. Baada ya muda mfupi jamaa akakubalika, akajieleza kwamba yeye amekuwa haonekani sana kwenye functions za kifamilia kwa sababu amekuwa kwenye mambo ya charity akizunguka duniani, Afrika na sehemu mbalimbali. Sasa jamaa akajikanyaga sehemu moja, akataja eneo ambalo mama mkwe wa JT Leona anafahamu, na mama mkwe akaona lazima ambane ili kujua kwamba huyu ni Ricky Stanicky kweli au ametuletea maigizo. Baada ya kumbana Ricky Stanicky akajibu vitu ambavyo hata JT West pamoja na Dean wote wakashangaa, imekuwaje huyu jamaa amejua mambo yote haya? Jamaa akawaambia, tulieni, mimi hizi ndo kazi zangu. Ninapotaka kuigiza uhusika fulani nafahamu kila kitu ambacho huyu muhusika anafahamu. Basi sherehe ikaendelea, mambo yamekaa vizuri. Dean, West pamoja na JT wanafurahi sana kwamba wameweza kulizima hilo soo ambalo lingeweza kuwaumbua. Bahati mbaya sana anaingia mtu mwingine ambaye wanafahamiana na Ricky Stanicky wa maigizo. Jamaa anajificha, anamwambia yule mtu aliyeingia mimi namfahamu. Kwa hiyo JT, West pamoja na Dean wanakuja na mpango kwamba wamlishe dawa za kulevya yule jamaa ili alewe, kwa sababu jamaa anapenda sifa sifa fulani. Kwa hiyo wakaanzisha kamchezo ili wamlishe dawa ya kulevya jamaa aweze kuzima ili asiweze kumtambua Ricky Stanicky wa mchongo. Basi wakati wanafanya hako kamchezo, wakati wanamrushia ile dawa ya kulevya, bahati mbaya sana yule rabai ambaye anatakiwa kumtahiri mtoto akaimeza ile dawa. Basi ameimeza tu kabla haijaanza kufanya kazi vizuri, imeanza mawenge mawenge, wakaitwa kwa ajili ya shughuli ya kumtahiri mtoto. Sasa fahamu kwamba JT pamoja na rafiki zake wawili wanafahamu kwamba huyu rabai tayari yuko na steam za ile dawa ya kulevya, tayari yuko hai, hawezi akamtahiri mtoto, anaweza akamkata akaondoka na jambo zima. Kwa hiyo JT inabidi ajikaze, lakini kuongea hawezi kusema kwamba tumemdrug huyu rabai. Wakati rabai anaendelea kumtahiri yule mtoto, basi dawa za kulevya zikazidi kuchangamka, rabai akashindwa cha kufanya. Basi ikabidi waangalie sasa wampeleke mtoto hospitali, lakini jamii, tamaduni zao, bwana JT tamaduni zake haziruhusu kwamba hiyo sherehe iweze kufanyika ikiwa mtoto atatahiriwa hospitali. Ikabidi bwana Ricky Stanicky ajitolee pale. Sasa JT pamoja na wenzie wanahofu, huyu jamaa vipi, mbona anazidi kuanza kutaka kuchukua ratiba ambazo haziwezi, anaweza akamharibu mtoto huyu. Halafu cha kushangaza ni kwamba anataka amkate ile ngozi mtoto kwa kutumia kiklipa fulani cha kukata cigarettes.
Basi wakati wanaendelea kujiuliza afanye hivi asifanye hivi, jamaa akamtairi kweli na jambo likakaa sawa. Basi kila mmoja akamkubali sana Ricky Stanicky, akiwemo boss Teddy ambaye ni bosi wa Dean pamoja na JT. Sasa kazini kwa kina JT kulikuwa na mradi wa kuweza kuiunganisha hiyo kampuni na kampuni nyingine, lakini bwana Dean, mkubwa wa kitengo aliyepewa hiyo kazi, alionekana kama ni mtu ambaye anashindwa kukamilisha kuifunga hiyo deal. Sasa baada ya kumwona Ricky Stanicky, bwana Ted ambaye ni bosi akampenda sana. So limeisha siku hiyo, wakasalimiana, hiyo issue ikaisha. Basi ikabidi kila mmoja afunge safari aondoke. Wakampa chake Ricky Stanicky ambaye kiuhalisia anaitwa Rock Huddy arudi alikokuwa, lakini hawakujua kinachoendelea. Siku ya pili wameenda kazini, wanamkuta bwana Rock Huddy ambaye amejipa jina la Ricky Stanicky. Wanataka kuuliza nini kinaendelea, wanaambiwa kwamba bosi wao bwana Ted amempa kazi kwenye kampuni. Sasa kumbuka kwamba huyu ni Ricky Stanicky wa mchongo, alitakiwa aondoke. Sasa hivi amepata kazi tena, jambo ambalo linaweza likawahatarisha na ule uongo wao wote ukajulikana. Jamaa wanaanza kumfanyia fitina ili jamaa aweze kufukuzwa kazini, lakini kila wakimfanyia fitina jamaa anakuja vizuri na anapandishwa cheo, anazidi kupewa maua yake, anazidi kukubalika na bosi wao, anazidi kuleta solutions mbalimbali. Ikabidi siku moja Dean amkabili bwana Ricky Stanicky, amwambie bwana, wewe sio Ricky Stanicky, wewe unaitwa Rock Huddy na mimi nitakuumbua, nitasema kwamba wewe ni fraud, wewe ni tapeli, kwa sababu hilo sio jina lako na umepata ajira kupitia jina ambalo sio lako. Bwana Rock Huddy akamwambia, mbona mimi nilishabadilisha kisheria jina langu na sasa hivi naitwa Richard Stanicky, kwa hiyo mimi ni Ricky Stanicky kisheria, kwa hiyo huwezi ukaniumbua kwa sababu nilipewa kazi wakati nishabadilisha jina. Jamaa akashindwa cha kufanya, akamwambia bwana, inabidi uondoke. Wasiwasi wa Dean ulikuwa ni kwamba mchumba wake ambaye anaitwa Erin alikuwa anafuatilia sana kupata kazi ya utangazaji kwenye kituo fulani cha televisheni. Baada ya kufanya majaribio kadhaa akapata kazi, na alipata kazi kwenye kipindi ambacho kina segment inayoitwa Hero of the Week, yani shujaa wa wiki, ambacho kwenye kipindi wanaelezea watu mbalimbali mashujaa ambao wamefanya mambo fulani ya kufurahisha ya kishujaa. Kwa hiyo kwa kile alichokifanya kwenye sherehe ya yule mtoto wa JT, Erin akawa amemwambia mchumba wake kwamba mimi nimepata kazi na ninakuja kufanya story yangu ya kwanza ya kumtambulisha Ricky Stanicky kama shujaa wa wiki. Sasa Dean anajua kwamba Ricky Stanicky ni wa mchongo, sio shujaa kweli. Kwa hiyo hawezi kumruhusu mchumba wake afanye story ya mchongo, inaweza ikaja ikambackfire na ikasababisha akafukuzwa kazi. Kwa hiyo Dean ikabidi aanze kumwambia bwana Ricky Stanicky, inabidi uondoke kwa sababu mchumba wangu anaweza akaja akafanya hii story halafu ikaja kumfanya aonekane mwandishi wa habari wa mchongo. Sasa wakati anaendelea hayo, bwana Ricky Stanicky akarekodi yale mazungumzo yao. Bahati nzuri sana bwana Dean akawa amefunguka kwamba bwana, utaniharibia maisha, ni bora uniharibie kazi kuliko uniharibie penzi langu pamoja na Erin, kwa sababu unampenda sana na vitu kama hivyo. Akafunguka na hayo yote akanaswa kwenye rekodi. Sasa wiki ya mwisho ni kwamba bosi wao Ted akawa ameandaa hafla fulani nyumbani ili kuweza kutazama hicho kipindi cha Hero of the Week kikimwonyesha mfanyakazi wake mpya ambaye ni Ricky Stanicky wa mchongo, na ili akiamini kwamba itawasaidia kuweza kufunga deal yao na hiyo kampuni ambayo bwana Dean alikuwa akishindwa kuweza kukamilisha huo mkataba. Sasa sherehe imeanza, Dean yeye hawezi kwenda kwa sababu anajua kabisa huyu Ricky Stanicky ni wa mchongo na anajua kwamba hii story inaweza kuja kumuumbua mke wake au mchumba wake Erin ambaye alikuwa hafahamu chochote. Basi wakati sherehe inaendelea, ikabidi Dean aende kwenye hiyo hafla aweze akaeleze ukweli kwamba bwana, huyu Ricky Stanicky ni wa mchongo, sio shujaa wala nini. Kwa hiyo ninaomba radhi sana, sisi tulifanya huo mchongo, lakini sasa hivi ni muda wa kuja wazi ili isiendelee kuleta maumivu na uongo mkubwa kwa watu wengi. Basi jamaa akasema vile, bosi wake akamtimua sana kwa sababu ameharibu tafrija yake ambayo ingeweza kusababisha kampuni yao kulamba mkataba na kampuni nyingine. Sasa wakati Dean ametoka nje, huku ndani kipindi cha Hero of the Week, yani shujaa wa wiki, kikaanza kuchezwa. Kumbe mchumba wake wa Dean, Erin, alishajua kwamba yule Ricky Stanicky ni wa mchongo, na alichoamua kufanya ni kuigeuza ile story. Story ilikwenda kwamba Ricky Stanicky akaanza kueleza ni namna gani awa Dean, Wes pamoja na JT waliweza kubadilisha maisha yake kwa kumpa uhusika wa Ricky Stanicky. Akakiri kwamba ni kweli alikuwa ameuvaa uhusika ambao sio wake, lakini wakati anauvaa huo uhusika ikamfanya kujiamini na kujiona kwamba ni mtu mwenye thamani sana, na hivyo akapata na kazi. Kwa hiyo wamebadili maisha yake kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hii story ikawa ni very positive.
Baada ya kuwa positive, ile kampuni nyingine wakaona kwamba hili ni jambo zuri sana, huyu Dini alichokifanya ni kitu kizuri, wamemotivate mtu kubadilisha maisha yake, kwa hiyo sisi tunahitaji kufanya kazi na kampuni ya watu kama hawa. Kwa hiyo Dini wakati yuko nje anazidi kunungunika, anazidi kujua kwamba huo ndo mwisho wake. Akaitwa ndani, bosi wake akampokea kwa mikono miwili na akamuuliza, bwana, hii kampuni inataka tuungane, je, uko tayari? Jamaa akakubali kwamba yuko tayari. Kwa hiyo hiyo ikawa ni positive kwa watu wote. Kwa hiyo movie ikaisha hivyo kwamba wameweza kusolve, lakini pia Ricky Stanicky sasa sio Ricky Stanicky wa mchongo tena, ameweza kupata uhusika mpya, kazi, na amebadilisha maisha yake, lakini pia akapata na mchumba kabisa. Kwa hiyo hii ni movie nzuri sana, ni comedy fulani, lakini usiangalie na watoto kwa sababu ina lugha za matusi. Tukutane tena kwenye video nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi, niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Nahitaji bado kujua kipindi hiki cha movie tukiitaje. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Tukutane tena kwenye video nyingine.